Moja kwa moja tunaelekea sasa kwake Laura Otieno ambapo tunaarifiwa jopo kazi la sukari litakuwa katika kiwanda cha Chemilil ili kukusanya maoni ya wakulima. Laura, habari za asubuhi?
Na habari za asubuhi ziko sawa babu. Na hapa katika kiwanda cha Chemilil wako na shida ya aina yake, manake licha ya serikali kutoa shilingi takriban bilioni 1.9 kwa malipo ya wakulima, wakulima pata 500 600 hivi kutoka ambao waliweza kuleta mazao yao katika kiwanda hiki cha Chemilil hawajapokea hata senti kufikia sasa. Na kile ambacho waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri aliweza kusema siku ya Jumatatu ni kwamba wizara yake itajaribu kuomba fedha zilizobaki ambao ni milioni 800 hivi ili kuhakikisha kwamba wakulima ambao waliweza kuleta mazao yao katika kiwanda cha Chemilil watapokea malipo yao. Lakini mbali na hayo ni kwamba jopo kazi la sukari ambalo limebakia na siku 11 pekee ili liweze kukamilisha na kuwasilisha ripoti kwa rais kuhusiana na kile ambacho kitakuwa ni kama yale maridhiano ambao wataweza kuelewana baina ya wakulima na wadau wanaohusika na sekta ya sukari ili waweze kufufua sekta ya sukari nchini ambayo imekuwa ikizongwa na shida kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Pengine sasa tungeungana na Caleb Ochieng ambaye amekuwa mkulima wa miwa tangu ya miaka ya 70 na kufikia sasa hamjapokea malipo na tayari ile upanzi ushaanza tena. Kama wakulima mnafanya vipi hapa katika kiwanda cha Chemilil?
Oh, hapa tuko na shida. Tulipata ripoti ya kwamba pesa italipwa. Saa hizi tukiongea watu wamelima kabisa, mashamba zote zimekuwa tayari. This is the first time farmers have really plowed. Wamelima kulima. Sasa ni kama walikuwa wanangojea hii pesa ifike ndio wapande miwa. Kwa sasa vitu bado zimekwama, hakuna mtu bado, hata fertilizer hakuna. So we are waiting for this money ifike ndio wakulima wapate kupanda. Tunahitaji pesa kwa njia zote. Yes, sir.
Kwa hivyo jopo kazi linakuja na baadhi ya maridhiano ambao waliweza kuafikiana siku ya Jumatatu ni kwamba kiwanda hiki kiweze kupatiwa watu wa kibinafsi ili pengine wajaribu kufufua. Na nyinyi kama wakulima kufikia sasa hamjapata miwa na hivi hamjapata pesa, na hivi sasa wanasema kwamba wataweza kuleta wawekezaji wa kibinafsi ili waweze kujaribu kufufua kiwanda chenyewe. Kama wakulima mnahisi kuhusiana na hii? Maanake serikali inasema kwamba italeta tu wadau wengine na nyinyi wakulima bado mko tu.
Thank you. We really support the government initiative. Tuna support hiyo maneno kabisa ya hizi viwanda ziuzwe, kwa sababu hata kufikia sasa Chemilil haijasiaga for the last 4 or 5 days. Wakulima wanaleta miwa, hiyo pesa paka imekuwa arrears tena. So we are saying let the government move in very fast, hizo my investors wakuje. But before that one, farmers lazima walipwe, ndio hata leo tuongee na hao watu. Hata ukiangalia nyuma saa hizi wakulima hawajakuja kwa sababu ya hasira ambayo wako nayo, kwa sababu watu wamelipwa pesa na Chemilil bado haijafika. Sasa tunasema hata kama wanakuja leo wakuje leo, lakini hatutakubali tuendelee na mazungumzo kabla wakulima hawajapata hii pesa. But otherwise we support the government programs ya hizo kuuza viwanda. Yeah, we support. Yeah.
Na kule kugawanyisha mashamba yenu kwamba waseme nyinyi mtaleta miwa yenu hapa katika kiwanda cha Chemilil, wengine wapeleke miwa yao katika kiwanda pengine cha Muhoroni. Ni vipi mnachukulia maneno hayo? Manake tayari imeshawekwa kwa sheria na wakasema kwamba zoning lazima iendelee.
Hey, with the zoning it's okay. Us we don't support zoning because of the past experience ambayo tumeona. Tumekuwa na shida ya ukishakuuza miwa yako ikiwa tayari unapeleka kwa Chemilil inachukua muda. Ukipeleka Muhoroni saa ingine unalipa mzuri. So we support zoning. We don't support zoning kwa sababu ya shida ambayo tumeona. Tunataka mtu akuuze miwa yake na apeleke mali anataka. Hiyo ndio stand yetu ya Chemilil and we will go by that. Yes.
Naam, shukran sana Caleb Ochieng. Pengine babu, kama mpige picha wangu ungeweza kuonyesha taswira ya wakulima ambao wako hapa nyuma. Tunaelezwa kwamba wakulima walio katika eneo hili ni kama 600 hivi, lakini ukiangalia pale ni wachache tu ambao wameweza kufika hapa, na ghadhabu yao ni kwamba hawajalipwa mpaka sasa. Kwa hivyo itakuwa ni tutasubiri tu kuona jopo kazi lenyewe litaamua vipi kuhusiana na swala la malipo ya wakulima, huku wakiweza pia kutoa mapendekezo kwamba kiwanda hiki kiweze kuuziwa mwekezaji wa kibinafsi ili aweze kupatiwa zabuni ya takriban asilimia 51 hivi, kisha zingine zibakie kwa serikali na asilimia 25 iweze kupatiwa wakulima. Lakini wakulima wenyewe kama ulivyosikia Caleb alivyosema ni kwamba hawataweza kusikiza yale mapendekezo ambayo yanatolewa na jopo kazi hadi pale ambapo malipo yao yataweza kutolewa. Basi tutasubiri tu kuona jopo kazi lenyewe na vipi na wakulima na ni yapi ambayo yataafikiwa, huku tukikumbuka kuwa imebakia siku 11 tu hadi jopo kazi lenyewe liweze kukamilisha ama kukunja jamvi la yale ambayo wanafanya katika eneo hili la magharibi. Swale.